Mkoa wetu wa Mtwara tuna waajiri ambao hawajalipa michango ya thamani inayofikia karibu kiasi cha bilioni 3.1. Hiki ni kiwango kikubwa sana, na tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba michango hii tunaikusanya. Moja ya hatua tulizofanya ni kuwatembelea waajiri, kuwakumbusha, kuwaandikia, lakini wale ambao wameshindikana kabisa tunawapeleka mahakamani. Hivi tunavyozungumza tuna waajiri karibu 15 wako mahakamani ili kuhakikisha kwamba michango wanayodaiwa inalipwa kwa ajili ya kuwalipa mafao bora kwa wanachama wetu. Lakini pamoja na hivyo, management ya mfuko imekuwa ikifanya pia jitihada mbalimbali kwa upande wake kumrahisishia mwajiri wetu kuweza kulipa michango. Kwa mwaka huu hivi tunavyozungumza, management ya mfuko imeamua kutoa msamaha wa tozo zinazotokana na ucheleweshaji wa kulipa michango hiyo, ili kwanza kumpunguzia mzigo mwajiri kulipa michango hiyo, lakini pili kumhamasisha mwajiri kulipa michango hiyo, lakini tatu kujenga mahusiano mazuri yaliyopo kati ya mfuko na waajiri, kwa sababu hawa ni wadau wetu wakubwa. Lakini nne, kuhakikisha kwamba waajiri wetu tunashirikiana nao vizuri bila shida yoyote, bila tatizo lolote, nao waone kwamba na sisi au management ya mfuko ni sehemu ya jamii hii na inawajali. Sasa katika kutoa msamaha wa tozo hizo tumetoa katika kategori tatu. Kategori ya kwanza, wale waajiri watakaolipa malimbikizo yote ya michango ya wanachama yanayodaiwa na mfuko kabla ya tarehe au tarehe 31 Julai mwaka 2024 mwaka huu. Yaani michango yetu tunayodai, malimbikizo yale, wakilipa kabla ya tarehe 31 au tarehe ya tarehe 31 na kuendelea, wakishalipa malimbikizo waendelee kulipa michango ya kila mwezi bila kuchelewa mpaka itakapofika tarehe 31 Julai mwaka 2024, watasamehewa tozo za adhabu kwa 100%. Tozo za adhabu ni nini? Tozo hizo ni ile ambayo inalipwa inatozwa 5% ya mchango wa kila mwezi kwa miezi iliyochelewa. Kwa sababu unapowasilisha michango yako mwezi mmoja baada ya ile mwezi wa rehema unatozwa adhabu 5%. Mchango unalipwa 10% kutoka kwa mwajiri, mchango 10 kutoka kwa mshahara wa mfanyakazi, immediate utakiwa uletwe kwa mfuko wa NSSF. Lakini tukaongeza mwezi mmoja, yule mwezi wa mshahara tukaongeza tena mwezi mwingine baada ya mshahara ulipe. Sasa hiyo mbio watu wanachelewa. Kwa hiyo sasa ndio zinaitwa tozo za adhabu. Kwa management ndio ikaja na mkakati huo ili kuhakikisha kwamba waajiri wetu wanalipa mchango vizuri. Lakini kategoria nyingine ni kwamba wale waajiri watakaolipa malimbikizo yote ya michango. Hapa tunazungumza mazungumzo ya malimbikizo ya michango ya wanachama ya wanayodaiwa na mfuko kabla au ifikapo tarehe 31 Agosti na kuendelea kulipa michango ya mwezi bila kukosa mpaka hiyo tarehe 31 Agosti, hawa tutawasamehe 75%. 75%. Lakini waajiri wote ambao hawana malimbikizo ya michango, yani wewe wako vizuri kabisa, hawana malimbikizo ya michango, lakini wanadaiwa na mfuko huko nyuma waliwahi kuwa na adhabu, walishakuchelewa kipindi fulani, wakachelewa, wakatozwa adhabu. Pamoja kwamba michango wako vizuri, lakini wana malimbikizo ya adhabu, ziko zilimbikizwa huko nyuma hawajawahi kuzilipa. Waendelee kulipa hiyo michango yao vizuri kabisa bila shida yoyote. Hawa nao watasamehewa adhabu wanazodaiwa kwa 100%. Sasa hawa ni watu gani ambao tunawasema? Ukiangalia vizuri unaona kwamba msamaha huu wa tozo za adhabu ni kwa waajiri wote. Kuna waajiri ambao tayari wana malimbikizo tayari tunayo ambao wanafikia bilioni 3. Sawa. Kuna waajiri ambao tayari wana malimbikizo na wamefikishwa mahakamani, na wengine wamekuja wakilalamika, bwana tunaomba tulipe kwanza michango, alafu tozo za adhabu msiziingize Kwenye kesi, tutazilipa baadaye. Sasa hawa nao tumewasamehe kwamba ile badala ya kusema kwamba tunaomba tu tulipe nini mchango adhabu baadaye, tumesema sasa adhabu zenyewe badala ya kutukupa ruksa sasa tumekusamehe kabisa. Kwa hata wale walioko mahakamani wakalipe michango hiyo kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini kuna wale ambao hawajapelekwa mahakamani lakini wamechelewesha, wanadaiwa, nao wakalipe. Malipo atakayolipa hapo, adhabu itakayotokea nayo tutafanya nini? Tutazisamehe. Lakini kuna wale ambao wao wako vizuri kabisa kabisa kabisa, kama jamani, mimi nalipa vizuri sasa, lakini huko nyuma niliwahi kukosea nikachelewesha, nina tozo za adhabu kiasi hiki. Sawa. Hao nao tunawaambia sasa endeleeni kulipa michango vizuri kabisa, sawa, bila shida yoyote. Hawa nao tutawasamehe mpaka inapofika Julai 31 wanalipa, hawana shida, nao tutawasamehe kwa 100%. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri wetu wa Mtwara watumie fursa hii. Fursa hii ni nadra kutokea na huwa haitokei kabisa. Watumie fursa kulipa malimbikizo ya michango kabisa. Watakuwa wameondokana na mzigo mkubwa sana wa tozo za adhabu. Kwa tozo za adhabu kisheria lazima walipe, lakini management inaamua kufanya nini? Kusamehe. Faida mojawapo ya kulipa michango kwa wakati, kama nilivyosema hapo awali, wanachama wanapokuja kudai mafao yao pindi wanapoacha kazi au kustaafu, wanalipa pia kwa wakati. Sera yetu inasema tumlipe mwanachama ndani ya siku 30. Lakini sisi Mtwara, kwa wanachama ambao waajiri wao wamelipa vizuri, tunalipa siku hiyo hiyo, tena sio siku, masaa. Hapo nje hapo tuna watu mnaowaona hapo, wale amekuja asubuhi leo mpaka hivi tunavyozungumza tumeshawalipa. Yaani hela zimeshasoma kwenye akaunti zao. Sasa mwanachama atalalamika huyo? Ataona serikali inamjali. Kwa hiyo tusaidie maendeleo ya nchi yetu, lakini maendeleo ya watu wetu. Tusaidie serikali ifanye kazi yake vizuri kwa upendo. Tusichonganishe serikali na wananchi kwa kushinda kutimiza wajibu wetu. Waajiri watumia nafasi hii kulipa michango yote tunayowadai, ili wanachama wetu nao wasilalamike, kuondolea usumbufu wasio wa kawaida, kuondolea matatizo ya kiakili. Maana mtu kama huna hela na unajua hela yako iko mahali fulani, unapata psychological problem, lazima utapata psychological issue. Sasa tuwaondolee hiyo, nao wajisikie ni Watanzania wazuri, walitumikia vizuri, nguvu yao imekwenda vizuri, lakini mwisho wa siku mtu umemfukuza kazi, mtu kamaliza mkataba, aone kile chake alicho nacho amekipata. Sio mtu unamfukuza kazi, anakwenda NSSF hana hela, anaanza tena kupiga rapa kwenda kufuatilia hela zake. Haipendezi namna hiyo. Lakini pia sisi hatufurahi kama mfuko kupelekana mahakamani, tunadaiana kila siku. Sio kazi yetu hiyo. Si kazi yetu ni kujenga mahusiano, kwa sababu katika sheria ya mfuko, sheria ile sura inayopelekea sura ya 50 ya mwaka kama ilivyoboreshwa mwaka 2018, mdau wetu mkubwa ni mwajiri. Mwajiri anafanya kazi ya kujiandikisha yeye, kuandikisha wanachama na kukata michango na kuwasilisha NSSF ambayo tutaitunza kwa ajili ya kulipa mafao yaliyo bora, ikiwa ni pamoja na kuweka uwekezaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu kuwaomba waajiri wote wa mkoa wa Mtwara wachukue wito huu, wachukue fursa hii adimu inapatikana, walipe michango kwa wakati, walipe michango. Management ya mfuko imeshajua umuhimu, lakini pia inajali, imeamua kuondoa tozo za adhabu.